Tumekuja na utaratibu saizi wa kusajili namba hizo. Tumesema kila mtumiaji wa chombo asajili namba yake ya simu kwa kupiga nyota 152 nyota 00 leli, alafu anakwenda anachagua namba 4 nishati na madini, unachagua namba 2 TARURA, unachagua namba 3 jisajili kwa kutumia simu ya aina yoyote ile. Even kiswaswadu tunaweza kufanya, au ukaenda kwenye zile app, Telmis app au GPG kule app ile nao ina hayo maelekezo, kwa sababu ni mfumo wa serikali. Kwa hiyo app yoyote ya serikali unaweza kwenda ukatumia ukajisajili. Lakini njia nzuri zaidi, tunajua watu wengi wana simu za kawaida kabisa. Kwa hiyo tuweka mfumo uwe rafiki. Kwa hiyo kwa kutumia simu hii tunakiita kiswaswadu, anaweza mtu akajisajili hapo, na namba hii tunaamini imeunganishwa, imesajiliwa kwa kupitia kitambulisho cha taifa NIDA. Sasa baada ya usajili huu tukikamilisha, hatua itakayofuata sasa ni kwamba tutaanza kutoa hizo notification kila wiki mara moja. Kwa matukio tunaamini mtu atakumbushwa ndani ya zile siku 14 mara mbili, lipia deni lako. Hadi kufikia yeye kuchajiwa 10,000 ya ziada, ameshakumbushwa mara mbili. Na tunapomkumbusha ikumbuke tunatumia fedha. Nimesema ule ujumbe ule mfupi unaopata mtu ni shilingi 18, lakini Wizara ya Fedha imejaribu kuongea na watu wa TCRA kuushusha kidogo urudi kwenye shilingi 6. Lakini shilingi 6 ikiwa inatoka tu hivi ni hela inapunguza kwenye ile 500 ile ile. Kwa hiyo inapungua thamani hiyo hela, ambapo kama tutatoa ujumbe mara zote. Lakini tutatoa mara mbili ili kumfanya mtu akumbuke. Ili sasa aseme sikukumbushwa. Na hili swala la kuweka vijikaratasi pale saizi litaisha baada ya miezi mitatu. Sababu saizi tuko kwenye kipindi cha kutoa elimu. Kama hivi tunavyotoa na nyie, ili na nyinyi mkutana makundi mengine, waheshimiwa mtaweza nao kuambia hali ilivyo, wakilalamika nyinyi mtakuwa hapana, utaratibu ni huu na huu na huu. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu hakutakuwepo na ile risiti pale, manake serikali mtandao haitumii makaratasi. Kwa hiyo hilo litatoka. Wako watu wanasema sijapata risiti, risiti ya nini? Risiti saizi ni hapo hapo, ukitaka kujua hata kwenye simu yako hapo utaona kama umelipa au hujalipa. Kwa hiyo hivi vitu vitaondoka.